Mheshimiwa Waziri Mkuu, lakini natambua kazi kubwa na nzuri inayofanywa na BASATA chini ya uongozi wa Kedmon Mapana. Huku nyuma, Mheshimiwa Waziri Mkuu, BASATA alikuwa ni adui wa wasanii, lakini hivi sasa namuona Mapana amekaa na Diamond pale, wanacheka, wanapeana mikono. Hii ni ishara kwamba mambo yanakwenda vizuri kule BASATA. Lakini hata Christina Shusho amekiri kwamba BASATA ya sasa sio ya jana, inafanya vizuri, inawashauri wasanii, inawasaidia waweze kufika vizuri zaidi. Kwa hiyo nao wanastahili maua yao. Mheshimiwa Waziri Mkuu, huu ni mtoko wa Pasaka wa pili. Wa kwanza ulianza mwaka jana, ambapo Wasafi Media kwa kushirikiana na Rose Muhando pamoja na Christina Shusho walifanikiwa kufanya mtoko wa kwanza wa Pasaka mwaka jana. Sasa jambo jema lazima liendelezwe. Mwaka huu tena Wasafi Media Group chini ya uongozi wa Nasibu Abdul Diamond Platnumz kwa kushirikiana na Christina Shusho wametuletea tena mtoko wa Pasaka awamu ya pili. Sisi kama wizara ambaye tuna dhamana ya kusimamia masuala ya utamaduni, sanaa na michezo, tunawapongeza sana, tunawashukuru sana na tunawaahidi kwamba tutaendelea kuwaunga mkono ili mtoko wa Pasaka uweze kukua zaidi na kuenea nchi nzima. Tunaunga mkono, Mheshimiwa Waziri Mkuu, jambo hili kwa sababu mtoko wa Pasaka ni jambo la heri. Kwanza unaeneza Injili kupitia mziki. Na Injili ukiisoma, kitabu kitakatifu ukikisoma, kimejaa busara, kimejaa upendo, kimejaa furaha, kimejaa amani, kimejaa fursa nyingi ambazo zinamfanya mwanadamu aweze kuendelea vizuri. Sisi kama serikali ni wajibu wetu kuendeleza vitu kama hivyo.
Mtoko wa Pasaka, March 31, 2024, The Superdome, Masaki.